Hapo ninapokishika hunijaa moyo shaki na machozi kunitoka, kusoma wala sichoki, ni ajabu yarabuka. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Hakika ni miujiza ya tumwa wetu nabia, yaloletwa na muweza, Ilahi Mola Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Nisomapo aya zake hutulia roho yangu, nataka munikulike niwaambie ndugu zangu, kwa hakika visa vyake huathiri moyo wangu, hima hima tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu.
Rahmatullahi taala wabarakatu, msikilizaji wa 98.9 Kikora FM na kukaribisha karibu sana kwenye wasaa wa kipindi cha Ijumaa Karimu. Kama ilivyokuwa ada, leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Kwa hiyo kuanzia ile mida saa 9 alasiri mpaka saa 10 alasiri tunakuwa na wasaa wa kipindi cha Ijumaa Karimu, na leo ni siku ya Ijumaa. Basi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu leo ninaye hapa Sheikh Jariji Balankana. Japo wiki jana hatukuweza kuwa pamoja, yote ni heri tu ya Mwenyezi Mungu, lakini leo Sheikh Jariji yuko hapa na ataendelea na lile darasa letu la swala zima la udhu. Tumemaliza kwenye namna ya kuweka udhu kuanzia kwenye kunawa mikono mpaka kwenye miguu, guu letu lile la kushoto tumemaliza. Sasa tunakuja kwenye wasaa wa kuomba dua baada ya kutia udhu. Sheikh Balankana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa hali?
Atayib.
Nimeishia hapo kwa Mwarabu wa Dubai. Haya, Sheikh, karibu sana.
Aiwa.
Jitambulishe majina yako kama mwingine ndio kwanza nafungulia leo Kikora FM ili aweze kukujua Sheikh Jariji anatoka wapi, nyadhifa yake ni nini, alafu tupe darasa tunaloendelea kwa siku ya leo.
Naam. Naam, naam. Naam, mimi naitwa Sheikh Jariji Rashidy Balankana, ni shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini kupitia Jumuiya ya Istiqama Sunna wal Jamaa Iswat.
Naam.
Lakini pia ni kiongozi mkuu wa taasisi ya Almasjid Salama Kibirizi, na Kibirizi ndiyo nyumbani, lakini pia ni mwalimu mkuu wa Madrasati Ghusn Ghazali ya Kibirizi. Naam, inshallah. Kwa hivyo tunaendelea na darasa letu. Ni vizuri kwa sababu tuna kama wiki mbili nafikiri Jumaa mbili zimepita.
Hatukuwepo hewani.
Baada ya kuwa tumezungumza mara ya mwisho tulikuwa tunazungumzia suna za udhu. Kwa hivyo kitaratibu, ili kuitengeneza akili ya msikilizaji wetu vizuri, inabidi nirudie angalau topic ile ya nyuma japo kwa haraka haraka.
Kwa haraka.
Tulizungumza habari za suna za udhu, tukawa tupo tunaelezea kwamba wasunani liudhui siwaku. Tulizungumzia kwamba katika suna za udhu ni kuswaki, thumma tasmia, kisha kupiga bismillahi, wa ghaslu kafaini kabla idkhalihima fil inai, na kuosha viganja vya mikono, kwa maana kusafisha mikono miwili kabla hujaingiza kudumbukiza kwenye chombo cha maji.
Ndio.
Wal madmadatu, tukazungumza vile vile kusukutua maji mdomoni, nayo ni suna. Wal istinshaqu, kupandisha maji puani, tukasema nayo pia ni suna. Watathlithu, na kule kupaka mara tatu nako vile vile ni suna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wamasa ukuli rasi, kupaka maji kichwa kizima, nayo pia ni suna. Wajibu ni kupaka kisehemu tu, lakini ukipaka kichwa kizima inakuwa ni suna. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo tuliyozungumza. Vile vile watakhlil asabi rijlaini bi khiswari liyadi liyusr, na kuesuesua, yani kwa maana kusafisha kwenye mianya ya vidole vya miguu kwa kutumia kidole kidogo cha mkono wa kushoto, na kuanzia kwenye mguu wa kulia kwenda kuanzia kwenye kidole kidogo cha mguu wa kulia unakuja mpaka kidole kidogo cha mguu wa kushoto.
Lakini wataqdimu lyumna ala lyasir, kutanguliza kulia alafu ndio ufuate kushoto, nayo vile vile ni suna katika mikono, lakini pia na katika miguu. Lakini vile vile tukazungumzia watatwilu ghura, kurepeza kupaka, yani mtu kupaka kuzidisha pale ambapo sheria inapoelekeza ukazidisha, nayo vile vile katika suna. Kwa hivyo baada ya kuyafanya hayo, tulikuwa tumefikia katika wakati wa kuzungumzia kwamba ipo dua ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa mwenye kutawadha akauweka vizuri udhu wake vizuri, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Akaanza kuyasema maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaftahu abwaba thamania aljanna, kwamba huwa anaifungua ile milango minane ya pepo, anaifungua, alafu kishaifungua milango ile ya minane ya pepo anamwambia yule mja kwamba chagua mlango gani ambao unataka upitie kuingia peponi.
Naam.
Kwa tukapata kwamba kwa mujibu wa mafundisho haya ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana suala la mtu kushahidilia baada ya kutawadha, hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu usipolifanya hili unakuwa unajipunguzia malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukawa tunaelekeza kwamba si vizuri, maana kuna mtu anatawadha, akitawadha anaingia msikitini pasipo na kushahidilia. Lakini kuna mwingine anatawadha anashahidilia kuwa anatembea anakwenda kuingia msikitini. Kwa hivyo ni vizuri kufanya utulivu katika kufanya ibada. Ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuifanye kwa utulivu. Na hata swala yenyewe Mtume anasema idha ataitum salatu fatu bisakina, kama mnakuja kuswali jamani, njooni kwa utulivu, njooni taratibu. Usije una haraka za kuwahi kuingia na ukawa una haraka za kuwahi kutoka, uje ile hali ya kuwa una utulivu. Kwa hiyo tukawa tumetoa maelekezo kwamba kipindi kitakachofuata tutaifundisha shahada vizuri. Na hapo ndipo ambapo tunasema ni mahala shahidi, mahala ambapo tulipokusudia kwamba hapo tupazungumze vizuri.
Okay.
Kwa hiyo shahada inavyoanza baada ya kuwa umemaliza kutawadha ni sunna kuelekea kibla.
Ndio.
Uelekee kibla. Ukishaelekea kibla useme ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma, hapo unakuwa umefika kwenye dua tayari. Allahumma ij'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika salihin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Tarudia taratibu ili kama kutakuwa kuna mtu anaandika basi angalau isimchanganye.
Okay. Taratibu.
Mwanzo wake unasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minal mutatahhirina, Allahumma ij'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika salihina, waj'alni min ibadika salihina. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Nitarudia ili mtu afanye masahihisho pale ambapo atakapokuwa
amekosea.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Maneno haya unapokuwa umeyazungumza maneno haya, kwa nini Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu huwa anamfungulia mja huyu milango ya pepo ili aingie atakapo?
Mm.
Maneno haya ni mazuri, ni maneno ambayo yanambembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, unakuwa unakusudia kwamba ninashahidilia, kwa maana ninakubali kwamba hapana Mungu anayepasa kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake na hana mshirika, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, na ninakubali kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake au ni mjumbe wake, kwa maana ametumwa kwetu. Kisha baada ya hapo unamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ij'alni minal mutatahhirina, nijalie mimi kuwa miongoni mwa watu safi. Waj'alni min ibadika salihina, na unijalie kuwa miongoni mwa waja wako wema. Subhanaka, utakasifu ni wako wewe Allah. Allahumma, ewe Mungu wetu, wa bihamdika, na sifa zote ni zako wewe Mwenyezi Mungu. Ashhadu an la ilaha illa anta, ninakubali kwamba hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe tu. Astaghfiruka, naomba msamaha kwako, wa atubu ilaika, na ninatubu kwako. Yani maneno haya unapokuwa umeyazungumza, unaingia msikitini ili hali ya kuwa umeshajisalimisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ni katika taratibu za ukamilikaji wa udhu. Lakini pia udhu nao una vitu vinaitwa nawaqidhu. Nawaqidhu ni vitenguzi. Nawaqidhu al-udhui ni vitenguzi ambavyo vinavyoweza vikautengua udhu.
Mm.
Tunapozungumza vitenguzi ni vile ambavyo vikipatikana kwa aliyetawadha, udhu wake unakuwa umeharibika.
Mm.
Kwa sababu unapokuwa umejua jinsi ya kutengeneza udhu, lakini pia lazima ujue na jinsi gani utakavyoulinda udhu wako ili usije ukaharibika.
Ndiyo.
Sasa yantaqibu liudhui, udhu huwa unatengukwa bikhuruji shay'in, kwa mtu kutokwa na kitu, min qubli, katika utupu wake wa mbele, yani min qubli rajul, utupu wa mbele wa mwanamume au imrati au mwanamke.
Mm.
Kikitoka chochote tu kikatoka, basi ina maana udhu wake unakuwa umeharibika.
Umebatilika.
Au duburihima, au katika tupu zao za nyuma wote wawili, kikitoka kitu kinakuwa kimeharibu nini? Udhu.
Mm.
Aina kiwe chenye kuonekana au kana reha, hata kama itakuwa si chenye kuonekana ikawa upepo,
Mm.
udhu unakuwa umetenguka.
Mm.
Ila almani, mpaka kwenye shahawa, tukitokwa na shahawa nako vile vile udhu unakuwa umetenguka.
Mm. Mm. Mm.
Wabizawali la akili, na vile vile kutokwa na akili. Na kutokwa na akili kuna namna, ima inaweza kuwa bijununi, ukatoka na akili umesha tawadha alafu kachanganikiwa,
Mm.
au ighimai, au ukapata kifafa, au sukari, au ukapata kilevi, kizunguzungu. Hii sukari kwa mtu kulewa ni kizunguzungu hichi.
Mm.
Kwa kizunguzungu kikali hichi ni nawaqidul udhui, kitakutengua udhu.
Ndiyo. Mhm.
Yani kupatikana kama kizunguzungu kinatokana na mtu kama unajisikia kama umelewa hivi. Kwa hiyo hali ile ikikutokea ya mtu kujisikia kama umelewalewa hivi, maana uwezo kawa uko unakwenda msikitini, unatawadha nende msikitini, alafu eti uingie unywe na pombe. Ina maana ikishasimama hii au sukari kwamba au kulewa kulikusudiwa hapa, ina maana kimebeba hapa ni kizunguzungu. Kwamba kizunguzungu umetawadha, una udhu wako mzuri, alafu kinakushika kizunguzungu kikali, kile kizunguzungu kikakusababisha mpaka wenyewe kuona kama umelewa, basi ina maana udhu wako nao pia unakuwa umeharibika.
Mm. Mm. Okay.
Au naumi, au mtu ukasinzia. Sasa usingizi hapa upo usingizi ambao ukisinzia udhu wako unaharibika, na upo usingizi ambao ukisinzia udhu wako hauharibiki.
Mm. Mm.
Haijalishi umesinzia sana au umesinzia kidogo. Wamefafanua kwamba ila nauma isipokuwa usingizi qaida mumakina maqaidatahu ala al-ardi, wa mtu aliyelala akalala ili hali ya kuwa ameambatanisha makalio yake kwenye ardhi.
Ndio anakuwa udhu wako unakuwa bado upo.
Udhu unakuwa upo. Ukisinzia ili hali ya kuwa umeambatanisha makali yako kwenye ardhi, udhu wako unakuwa upo. Lakini walamasul mar'ati min ghairi haili, kwa mwanamume akigusana na mwanamke pasipokuwa na kiziwizi, au mwanamke akagusana na mwanamume pasipokuwa na kiziwizi. Tunapozungumza kiziwizi ni nguo, kikawepo kitu ambacho kinaziwia iltiqau basharani, kukutana kule kwa ngozi mbili, kwamba ugozi huu na huu visishikani.
Okay.
Kile kitu kikiwa hakipo mkagusana katika mfumo huo, ina maana udhu unakuwa
Umeulinda.
udhu unakuwa umeharibika. Kama mtagusana pasipo na kiziwizi, udhu unakuwa umeharibika. Mwanamume aliyetawadha na mwanamke aliyetawadha, ina maana wakigusana pasipo na kiziwizi, udhu ule unakuwa umeharibika. Lakini wakigusana ili hali ya kuwa kuna kiziwizi, udhu unakuwa upo. Mfano labda mwanamke anaweza yeye akawa amevaa groups na nguo zake kawaida, akaja akashikana na mwanaume ajnabi, mwanaume wa pembeni, akaja akashikana mikono, kwa kweli anakuwa na groups, udhu pale utakuwa upo,
Ndio. Kwa sababu pana kizuizi.
kuna kiziwizi. Wamasu faraji adami, vile vile kugusa utupu wa mwanadamu, bibatni lkafi, ukaugusa kwa kutumia matumbo ya viganja. Tunapozungumza kugusa utupu wa mwanadamu, ukijigusa mwenyewe udhu unakuwa umeondoka.
Na ukimshika mtoto.
Ukimgusa mtu mwingine udhu unakuwa ni umeondoka, hata kama atakuwa ni mtoto labda umemgusa katika utupu wake ile hali ya kuwa umeshatawadha kwa kutumia matumbo ya viganja vya mikono, udhu unakuwa umeondoka.
Ila ukitumia
Ukitumia pasipokuwa viganja, sheria udhu unakuwa bado upo.
bado upo.
Ila kama utamgusa kutumia matumbo ya viganja, udhu wako utakuwa haupo.
Okay.
Sasa anasema Alkafi, dhakara kana au untha, akiwa mwanaume au akiwa mwanamke, min nafsihi au ghairihi, yani akijigusa mwenyewe au akamgusa mtu mwingine, udhu unakuwa umeharibika. Kwa hiyo hivi ni katika vitu ambavyo vinavyotengua udhu. Unapokuwa umetawadha, baada ya kutawadha udhu wako umekamilika, lazima uchungane na hivi vitu kwamba hivi vitu hivi ndio vitu ambavyo vinavyotengua udhu wa mtu. Kwa hiyo unaweza ukatawadha kikakutokea katika kimoja katika hivi hapa, kwa pasipo kujua, ukajikuta umeingia msikitini kuswali, kumbe umeswali bila kuwa na nini, na udhu.
Na udhu.
Kwa hivyo ni vizuri baada ya kuwa tumejifunza udhu, tujue namna gani tunavyoweza kuulinda udhu.
Kudhibiti.
Naam.
Okay. Haya, dakika 20 shehe umeweza kuyazungumza hayo. Haya, lakini hapo mimi nina swali kabla sijaruhusu wengine waweze kuuliza ama kuna lingine ambalo utakalojazia katika hapo.
Ndio.
Mathalani umetoka kuoga,
Ndio.
ukachukua mafuta ukajipaka mwili mzima, mgongoni, wapi wapi.
Ndio. Ndio.
Lakini kasoro tu kwenye tupu mbili.
Ndio.
Umepaka tu kama kawaida, lakini kwenye tupu mbili hujagusa. Je, uzu umetenguka?
Udhu unakuwa upo kwa sababu unakuwa bado haujaingia kwenye mipaka kutengua udhu. Hapo udhu utakuwa upo.
Maana hapo kidogo kulikuwa kuna mtihani. Maana wakina mama wengi bwana tunajipaka mafuta lakini hatushiki zile.
Hizo sehemu hazistahili kuzigusa.
Lakini kuna bisheti mmoja akasema haiwezekani. Sasa nikasema mbona vinavyotengua ni viwili tu, kushika zile tupu ndio inakuwa mtihani. Basi nashukuru katika hilo.
Naam, inshallah.
Haya, msikilizaji, tuna dakika zetu 21 kwenye kipengele cha udhu vinavyotengua, lakini namna ya kuweza kujistiri na udhu wako uendelee kubaki. Sasa kama hujaelewa vya kwenye kutengua udhu, basi unaweza kumpigia hapa Sheikh Jariji naye akazungumza nawe akakuelewesha zaidi. Kama kutakuwa kuna kitu nawe kinakutatiza kama mimi, basi utauliza. Namba yetu ni ile ile ya kuweza kupiga simu ni 0744 13 92 84, 0744 13 92 84, na kwenye upande wa arafa 0743 25 16 94, 0743 25 16 94. Haya, shehe, simu zimeanza kuingia. Tubaki kwanza hapo watu waulize, alafu twende cha mbele kusudi tusiwe na
Naam, inshallah. Ndio, bila shaka, wala mashida. Wape tu wasaa, wape wasaa waulize kwa sababu somo lenyewe ile ni ngumu.
Ni gumu kweli. Kwenye laini, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Ya khair, alhamdulillah.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Zaharani Abdu kutoka Kigoma.
Haya, karibu Abdu, Shehe anakusikiliza.
Mimi bana hapa na swali moja, kipindi nimekisikiza kwa muda mfupi, lakini na swali moja hapa.
Ndio.
Swali langu linasema hivi kama nipo natia udhu alafu nimefika katikati kimenitokea kitu ambacho kinatengua udhu, lakini udhu wangu sijaumaliza au hujakamilika. Je, nikiendelea pale pale udhu unaendelea kuwa sahihi au inatakiwa nirudi mwanzo sasa nianze upya, nianze kunuia upya?
Hapo inabidi yani nizungumze tu kwa kuwaweka sawa labda wasikilizaji kwamba ameuliza swali kama alivyomsikia kwamba yuko anatawadha katikati ya udhu, ikatokea kitu cha kumtengua udhu, lakini udhu hajaukamilisha.
Akatengukwa upepo.
Ndio.
Ina maana inatakiwa uanze mwanzo. Utaanza mwanzo tena.
Basi shukrani sana.
Asante.
Sasa kama maji yameisha mtihani. Haya, msikilizaji, basi karibu, laini iko wazi. Namba yetu 0744139284 uweze kumuuliza shehe hapo kwa vile ambavyo vinatengua udhu. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Hemedi Mohamed KMC, mtoto wa Mohamed Kibaliza wa Kigwanza, Kigoma. Kwanza nimshukuru shehe kwa elimu anayotupa, maana tumepata vitu vingi, vitu ambavyo wengine tukatufahamu.
Naam.
Namba moja, swali sasa kwa shehe. Shehe, ushapata udhu kila kitu, mathalani waelekea msikitini afu kajikwaa damu ikatoka, je, hapo udhu upo? Yangu ni haya. Naitwa Hemedi Mohamed mtoto Mohamed Kibaliza wa Kiganza, Kigoma.
Naam, na vile vile damu ndio, japo katika somo letu tulikuwa tukilizungumza hilo, lakini damu nayo pia inatengua udhu, lakini inategemeana na damu iliyotoka ni ya kiasi gani. Lakini kwa sababu damu yenyewe ni najisi inapokuwa imetoka ndani ya mwili, yaani ikitoka ndani ya mwili inakuwa ni nini? Ni najisi. Kwa hivyo damu ikikutoka ikakutapakaa damu, nayo vile vile inatengua udhu, utapaswa kuandaa udhu wako vizuri.
Sasa na mimi nauliza
Yaani damu zilizosamehewa ni damu chache, wa afa an damu qalila, damu chache ndio imesamehewa.
chache.
Damu chache kama damu ya chawa, damu ya mbu, hizi damu hazitengui udhu. Lakini damu ile ya kuchiririka kutoka kwenye mapua inatengua udhu. Umejikwaa, ukucha umeng'oka, damu zinaruka, ile inatengua udhu.
Sasa labda niulize hapo shehe, sasa kwa mfano sasa kuna hadithi wanasema wale ambao walifanya katika nini mtume katika vita walikuwa wanachuruzika damu, kwa mfano dharura kwenye vita. Alafu dharura.
Umesikia mwenyewe umesema nini? Albarura tubahu almadhurat. Dharura huwa inakiruhusu kitu kilichokatazwa.
Okay.
Kisha kwa katika mlango wa dharura ni sawa. Na mfano unaweza kuwa una swali, lakini wakati upo una swali labda una dono ukajitonesha, damu zikatoka, upo una swali. Ile kwa sababu katika vitu, si katika vitu ambavyo vinavyo vyenye ada ya kutokea. Ile tukichukulia mlango wa dharura, sala yako inaweza ikawa ipo. Lakini inategemea damu yenyewe sasa imetoka kwa mfumo gani. Lakini pia kwa mtu ambaye anakuwa ana donda lenye kutoka toka maji, kwa sababu hata ule usaa ule nao vile vile na katika vitu ambavyo vinavyotengua udhu.
Kila wakati
Kwa hiyo donda lilikuwa linatoa maji, yapo manuizi ambayo yanapashwa kunuia kabla ya kuswali.
kabla ya kuswali
Wakati anatawadha anakuja ameshajinuia manuizi hayo, na manuizi hayo vile vile yanamshika mtu ambaye anayeumwa kichocho.
kulingana na matatizo yake.
Wanaita salasul baulu.
Okay.
Kichocho ni ugonjwa wa mtu mkojo unakuwa kutoka kidogo bila mwenyewe kujitambua. Yapo maelekezo ambayo ameelekezwa kwamba yeye ina maana anatakiwa kwanza, atatakiwa kila anapotaka kusali lazima atawadhe, na kabla ya kutawadha anatakiwa ajisafishe kwanza. Akishajisafisha ndo atawadhe, akishatawadha ndo aende akaswali. Na huyu ameelekezwa anaweza akachelewa kutawadha, akasubiria ule muda ambao inakaribia kukimiwa nini swala, na yeye ndo akatawadha afu akaenda kuswali.
Swala
Na manuizi yake yeye hatanuia na waitu rafa alhadathi kama vile mtu wa kawaida.
wa kawaida.
Yeye atanuia na waitu istibahata furdhi alwudhu.
Nawaitu istibata furudhul udhui.
Istibahata furdhi alwudhu, yani ananuia imbahatikie ile nguzo ya udhu. Lakini pia hata swala manuizi yake anasema na waitu istibahati furdhi salati, yani ananuia ili mbahatikie nguzo ya nini?
Ya swala kwa lolote lile.
Ya swala. Kwa hiyo anakuwa amejiandaa kukaribia muda wa swala, aenda kasali.
Okay. Okay.
Lakini pia itakapomtokea sasa hali hiyo na akajisikia kabisa kwamba imedondoka, pale anatakiwa aache aende kaanze tena upya.
Upya
Ndio maana ameambiwa kwamba anapotaka kuswali mtu wa namna hii ajiandae wakati inakaribia nini muda wa kukimia sala.
swala
Ina maana kile kiasi ambacho atakachosimama dakika 5 zile 3 4 za kuswali atakuwa na yupo sawa sawa.
itakuwa imetoshana. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Zahalani Abdu kutoka Kigoma. Nimerudi tena.
Haya, karibu tena Zahara.
Na swali lingine nasema hivi. Hivi kama upo una swali, ushakamilisha udhu wako lakini umeshafika kwenye swala, upo na swali. Umefika sehemu katika swala, katika swala yako umehisi kwamba kuna kiungo katika viungo maji haja nani?
Hajafika.
Yaani kile kiungo hujakitawaza, mfano kwenye masikio au kwenye mkono umesahau. Umehisi upo kwenye swala. Pale unafanyaje? Swala unaikata au unafanyaje?
Kuhisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kama ikikujia hisia, jenga kwenye kupatia. Yaani ukihisi kwamba inawezekana sikutawadha, Mtume anasema jenga kwamba nilitawadha pote. Lakini ukipata uhakika kwamba sikutawadha kiungo fulani, ukapata uhakika sikutawadha kiungo fulani, acha kuswali, katawadhe tena upya ndio uje uendelee. Ila kama utahisi na zile hisia zako zikashinda kukupa majibu sahihi, Mtume anasema chagua jibu la kupatia kwamba nilitawadha pote, ndio uchague jibu hilo. Naam.
Hapa na swali lingine nasema hivi.
Ndio.
Mfano nimetia udhu, nishakamilisha udhu wangu, umekaa sawa, nimeingia kwenye swala. Nipo kwenye swala kabisa, naona damu zinatoka puani kwa sababu vile nilivyotawaza huenda nilichokoza pua, lakini pale pale nikawa hajatoa damu. Lakini baada ya kuingia kwenye swala nikaona mfano tone la dondoka kwenye pua, tone la damu linadondokea pale. Nafanyaje
Hapo unatakiwa urudi uende ukasafishe nguo, safisha pua lako, utawadhe tena upya uswali. Lakini ukiendelea pale saa mbili za mfululizo kuhama kwenda pale, sala yake anakuwa ameiharibu, kwa sababu hautaki kupiga hatua mbili za kufatana. Inatakiwa kupiga hatua moja, unapanua mguu unatulia, usileti huu mguu mwingine, kwa sababu ukipanua na ukaleta na huu, hizi zimekuwa ni hatua mbili. Inakuwa umetengeneza kitu wanakiita Waingereza 2 in 1. Yaani ni mbili ndani ya moja. Kwa hiyo lazima kusafisha tu. Unasafisha tu mwili, sio lazima kuoga. Nimesema hivi, madii, madhii hivi havina uwajibu wa kuoga. Unasafisha pale ambapo palipopatwa na kitu hicho, unaendelea na shughuli zako. Kujisafisha tu, lakini akitoka manii inatakiwa uoge.
Basi shukrani.
Naam, asante.
Eneo ya Bubango anasema nauliza hivi shehe, tupo kwenye sala alafu simu ya mtu ikaita tena mlio wa mziki, je, swala hiyo inabidi tuendelee ama?
Swala mnaendelea kule kulia kwa mwito wa mziki haiwezi kuharibu sala ya mtu. Sala mtaendelea kama kawaida. Sala mtaendelea tu.
Haya, nimwite Kahere maeneo ya kule Kilembela, anasema shehe, kama uko msikitini ukiwa una swali ghafla kahisi amebanwa na haja kubwa, je, udhu upo pale pale au unakuwa umetenguka?
Kubana tu haijatoka, udhu unakuwa upo.
Anahisi yani.
Swala la kuhisi ndio hivyo tumesema, sikubana tu mtu amehisi amebanwa. Udhu unakuwa upo, japo kwake itakuwa ni karaha kusali katika hali hiyo, kwa sababu ni karaha kusali ukiwa umebanwa na ataendelea kusali. Karaha haitengui swala. Kwa hiyo itakuwa ni karaha kwake tu, lakini sala yake taswihi.
Sasa kama itaswihi, na vipi pale anaposema kama chakula kimeiva na unataka kula na swala imetimia, ni bora ule ili nafsi yako itulie.
Ndio Mtume anavyoelekeza, Ndio Mtume anavyoelekeza.
Kwa inatakiwa na yeye basi atoke akajisaidie.
Sasa Hapana, utakuwa umetumia kichwa. Utakuwa umetumia majibu ya kichwa, lakini sheria inavyosema yupo anaswali, ndani ya swala imemtokea hali hiyo, hawezi kuacha kuswali. Kama ana uwezo wa kuvumilia mpaka swala ikaisha, atapaswa kuvumilia mpaka swala iishe. Lakini akiwa hawezi kuvumilia, ndo anaweza akaacha, aende akakidhi haja kwanza, ndo arudi kuswali. Lakini ikaukuta hali ile upo unaswali bado tu, itakuwa ni karaha kwako, lakini swala yako itakuwa ipo.
Okay.
Na hata kama chakula kimeiva, alafu Mtume anasema unaanza kula alafu ndio uswali.
Ndiyo.
Si kwamba ukiswali swala haiswihi, sala yako itaswihi, lakini utakuwa umeipata ile karaha tu. Na karaha haipatishi dhambi, atufundisha shekhe. Alituambia Shekhe Dabasi inshallah.
Sema karaha Lakini nafsi inatatarika.
Haipatishi dhambi. La, hata kama itatariki namna gani, kisha kuwa ni karaha, ni karaha tu. Katika zile hukumu saba zile za Uislamu, karaha ipo, karaha ina kifungo chake.
Okay.
Haya, Amlani Huseni Amrani Gwimbuga pale Nyamoli anasema ukitawadha ukajishika sehemu za siri kwa bahati mbaya, je, utakuwa na udhu? Sasa kama akiwa na nguo
Udhu utakuwa hauna ukijishika pasipo na kizuizi. Tumesema pakiwepo kizuizi shika unavyotaka, pakiwepo kizuizi udhu unakuwa upo. Jikune fanya nini, ila usiingize mkono alafu katumia safi tu unajikuna.
kwa ndani, ila nje ya nguo. Kazi ipo. Haya, Bini Chohora kule Kigoma Ujiji ameuliza kama la kupaka mafuta baada ya kutawadha. Anasema shehe, ukitengukiwa na udhu na umeshatoa salamu ya upande wa kulia, bado upande wa kushoto inakuwaje?
Haitengui. Swala inakuwa ipo kwa sababu kushoto kulia ndio faradhi, kushoto ni sunna.
Okay. Kulia faradhi, kushoto suna.
Unakuwa kushoto unakuwa umetekeleza sunna. Ina maana hapo unakuwa umeifanyia timing. Kwa hiyo udhu utakuwa umetenguka na sala yako umemaliza.
Okay. Haya, MC Ahmed anasema asante shehe kwa kutupa elimu. Haya, kwenye upande wa arafa, niking'ang'ania simu kwenye arafa itakuwa mtihani, kwa zipo nyingi sana. Kwa hiyo shehe nivumilie.
Inshallah.
Anasema asalamu alaikum, anaitwa Ali Hani maeneo ya pale Kibirizi. Anasema mwambie shehe Mungu ampe umri mrefu, maana Kigoma tunapata elimu kutoka kwake.
Anaitwa Alkan.
Sasa babake ni Kanjibai,
Ni Muhindi huyu.
ni Muhindi.
Yupo pale Kibirizi ya jirani ofisi ya CCM. Naam.
Haya bwana. Rehema Kigoma anasema nauliza, ukivaa nguo ya udhu na ukiwa hauna udhu. Sasa hapo sijaji. Je, hiyo nguo naruhusiwa kusalia?
Ukivaa nguo ya udhu na ili hali ya kuwa hauna udhu, ina maana uchafu wa mwili ambao unaweza kuchafua nguo ni ule ambao ni mbichi, ndio unachafua nguo.
Udhu kwenye maji maji.
Lakini kama utakuwa umevaa nguo safi, nimtengenezee swali, umevaa nguo safi ili hali ya kuwa una janaba, ukishakuwa na janaba si hauna udhu, alafu umevaa nguo safi, bado ukienda kuoga ukaja ukaivaa nguo ile ile, nguo inaendelea kuwa safi vile vile, utaswalia kama kawaida.
Hauna udhu. Haina mashaka.
Lakini kama utakuwa umefanya tendo lile alafu yale maji yakaja akaipata ile nguo, nguo nayo inakuwa imeharibika kwa hapo. Naam.
Haya, labda hapo na mimi nijazie. Kwa mfano sisi wakina mama wenye watoto, labda ile kanga mtoto alikuwa amekojolea, lakini wakati wa kuswali umesha kauka, ukachukua ile kanga ukajitanda ukaswali.
Udhu unakuwa haupo, swala inakuwa haiswi kwa sababu umesalia nguo isiyokuwa na udhu.
Usiokuwa na udhu.
Wewe udhu utakuwa nao, ila nguo uliyoswalia inakuwa haina udhu. Haya mambo ni mambo tungeenda kuyakuta mimi kwenye masuala ya sala, kwa sababu sala unatakiwa uswalie safi, sehemu safi, wewe mwenyewe uwe safi na nguo ulizovaa ziwe safi. Kwa hiyo mtoto alikojolea nguo haukuimwagia maji kwa maana ya kuiosha, ukaiacha ikakauka na mkojo wake, bado imekauka na najisi. Kwa hiyo huwezi kuswali nayo, kuswali nayo sala haiswihi.
Okay.
Naam.
Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na
Naitwa Hemedi Mohamed aka MC mtoto Mohamed Kibaliza wa Kiganza, Kigoma. Shehe, swali. Mfano nyote mmeanza swala kwa pamoja, mmeswali, ile dakika ya mwisho imamu anatoa zile salamu alaikum, alafu mtu mmoja ananyanyuka naondoka wakati hajaungana na watu wengine kuomba dola ya pamoja. Je, hiyo swala yake imekaaje? Swali la pili, kwa yule mtu amekuja kusala akamkuta shehe fulani ndio yuko kwenye mimbari pale, alafu akarudi nyuma kama vile anakajenga leo yule shehe hawaelewana, akarudi nyuma akasubiria amemaliza kusali akaenda kusali. Je, swala yake na huyo ikoje? Inakuwa imekubaliwa ama anakuwa iko vibaya? Na swala yake yani Kiswahili swali zaidi swala yake itasia atakapokuwa ameenda kusali yule imamu ambaye amechukizana hawaelewani, akaanzisha swala yake akamaliza kusali, na yeye anakuwa ile swala inakuwa nasihi yangu ni hana naitwa Msemaji Mohamed mtoto wa Mohamed Kibaliza wa Kiganza, Kigoma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na inshallah ni rudi kwenye swali lako la kwanza. Swali lako la kwanza, japokuwa umeuliza maswali kwa spidi sana, kwamba mmeswali pamoja, baada wakati mmeswali pamoja imamu katoa salamu tu, alafu mtu mmoja na yeye kamaliza salamu zake akaondoka.
Kama kawaida yake.
Hapa kuna njia mbili. Kama yule mtu aliyeswali nyuma ya imamu, wakati imamu anatoa salamu, huyu mtu akimtangulia imamu kutoa salamu, nielewe vizuri, akimtangulia imamu kutoa salamu, sala yake itakuwa imebatilika. Lakini kama imamu alimaliza salamu na yeye ndo akatoa salamu alafu akainuka kaenda, sala yake itakuwa ipo, ila atabaki anakosa fadhila zile za kuomba dua ya jamaa ya pamoja. Na hili ni mambo ambayo yana ikhtilafu. Wapo wanaviona ambao wasema ukishafika pale basi unaweza kufanya vyote unavyotaka ukaenda zako, na wapo wengine wanasema kwanza mtulie, mfanye maombi, muombe Mwenyezi Mungu mkiwa sehemu moja. Lakini pia swali lake la pili kwamba ameingia mtu kuswali, alivyoingia mtu kuswali akakutana imamu aliyopo mihrabuni hawaelewani, akaamua zake kutoka aende nje asubiri kwanza ile jamaa ya yule mtu iishe ndo aje aswali.
Iishe.
Huyu naye pia swala yake itakuwa ipo, lakini atakosa fadhila ya jamaa. Kwa sababu taratibu za swala inatakiwa uswalishwe na mtu ambaye unayekubali au una matatizo naye. Akisha kuwa una matatizo naye, ina maana swala yako kiswali unaswali swala ambayo inakuwa haikubali. Swala inatakiwa haijaridhika, mkubaliane.
Kwa sababu nafsi yako haijaridhika naye.
Na zipo taratibu kwamba kama lazimika uswali nyuma yake, sasa lazima uswali nyuma yake. Zipo taratibu ambazo wamefundishwa na vioni, wanasema kumkhalifu imam. Kumkhalifu imam unakuwa upo naye kwenye safu moja, lakini mnatofautiana tu vitendo. Yeye anaweza karukuu, we bado upo umesimama kidogo, akiinuka na wewe unarukuu, yani mnapishana kidogo, lakini isizidi nguzo moja.
Kwenye okay.
Sala yako itakubalika.
Okay. Haya, anasema asalamu alaikum, anaitwa Twaribu Ramadhani kule Lusuno. Anasema swali lake, upo kwenye swala ukakumbuka una janaba, unaruhusiwa kuendelea na ibada?
Hapana, ibada hauwezi kuendelea nayo. Na mwaka wa 750 wa Hijiria yupo imamu mmoja alipigwa makofi na waumini. Walimpiga makofi waumini kwa sababu imamu aliwaswalisha wakati wa utawala wa Abasia. Alikwenda kuwaswalisha Waislamu, ilikuwa sala ya alfajiri. Amewaswalisha rakaa ya kwanza akasoma surati Bakara yote akamaliza. Rakaa ya pili akaja akasoma Al-Imran mpaka jua linachomoza, bado wako kwenye swala. Sasa jua linachomoza, waumini ikabidi wamuulize imamu, vipi? Mbona leo kama swala yako imekwenda mno, imekuwa kuwaje baba? Na wakati nawaswalisheni bana nilitengukwa na udhu. Nilipotengukwa na udhu nikaona kutoka tena niwaache nirudi hivi, nikaona imekuwa ngumu, lakini kuacha nikashindwa, nikajikuta nimeendelea mpaka imetokea hali hii ya jua kuchomoza, bado tunaswali. Kwa kweli waumini walipata ghadhabu, akampiga makofi yule shekhe. Alipompiga makofi akaja mashtaka kwa Abasia kwamba wamempiga imamu, wamempiga imamu. Sasa imamu ilivyokwenda kusikilizwa kwa kiongozi wa Waislamu Abasia, akaambia bana, kama tukio ni hili, hata mimi mwenyewe ningekuwepo na mimi ningempiga. Kwa hiyo unapotengukwa na udhu hautakiwi kuendelea kuswali, inatakiwa uache ili umpishe mwingine aswalishe.
Uendelee na kuswalisha.
Zipo taratibu zimeelekezwa, na ndio huwa tunazungumza kama imamu inatakiwa wajue sheria, wajue namna gani ya kuweza kuswalisha, ili kitokea ametengwa na udhu yupo mihrabuni asije kaendelea kuwaswalisha watu, kwa sababu ile kutengwa na udhu ni siri yake, itakawaacha watu wapeleke hivi hivi, anajiingiza sehemu mbaya.
Anapata mzigo.
Inatakiwa aoneshe ishara kwamba ametengwa na udhu, akae pembeni pale, apande mtu mwingine, yeye arudi aende akatawadhe ili aje aunge jamaa.
Haya. Haya, je, yale maeneo ambayo ndo maamuma wengi, imamu ndo peke kunajua nani? Haya.
Unatakiwa uache, ukishaacha sala itasimama, uje utawadhe, mje mrudie tena.
Okay. Haya, Shabani yuko nje kidogo ya mada, anauliza swala la kuoga nyabasi. Hii sura ngapi, Sheikh? Kwenye maswali tukitoka kwenye vinavyotengoza si ndio tunafuatia kwenye janaba?
Aya, tutakwenda kwenye swala kwanza. Sala tunaenda kuzungumza sala. Mwache tu aulize swali.
Yeye anasema tu maneno ya kuoga janaba ndo anataka ajue, yeye ajui.
Anasema Maneno ya kuoga janaba, na waitu rafa janaba. Hivyo na waitu rafa janaba.
Nirudie tena hiyo.
Taratibu zake atatupata mbele, tuendelee kutusikiliza insha Allah, atafidika vizuri.
Aya, Zinduna Idi anasema manini nini?
Manii ni maji ambayo yanayotoka katika mwili wa mwanadamu katika sehemu zake za siri, yanayotoka baada ya yeye kutamani. Hiyo ni manii.
Kwa maana nyingine shahawa, maana ndo jina jepesi hilo.
Aha.
Si ndio la Kiswahili? Manii Kiarabu.
Wanatumia Kiswahili, lakini neno shahawa kwa lugha ya Kiarabu ni mtu kutamani.
Haya, Chohora alishazungumza kwamba kupaka mafuta wakati umeshatawadha inasui, lakini usiguse tukumbili.
Naam, usiziguse zile. Ukizigusa tu Naam.
Ukizishika zile pasi kizuizi huna udhu.
Naam.
Haya, Twaribu Ramadhani anasema je, mwenye mapepo anaruhusiwa kusalisha?
Mapepo gani?
Ndo hapo sasa.
Kwa sababu mwenye mapepo kusalisha hakutenguliki hapa, kama yatampanda, yakimpanda yanamtoa akili.
Inakuwa katoka akili.
Akitoka na akili yupo katika hukumu za kwamba ameharibikiwa, ina maana hawezi kusalisha. Lakini kama yani huwa inamtokea hali hiyo Baadaye anakuwa sahihi, anakuwa sawa sawa, anaswalisha.
Kwa sawa sawa na mtu mwenye kifafa.
Kikimwepuka atawaswalisheni.
Kikimwepuka anaswalisha, kikimpata tena ndo basi tena.
Ndo
Haya, kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Haya, karibu.
Naitwa Ahmed Mohamed aka MC mtoto wa Mohamed Kibaliza wa Kiganza Kigoma. Shehe, swali. Mfano mmeshafunga swala wote, mkaswali mkaswali, basi ile rakaa moja ya mwisho ili swala iweze kuisha, pakatokea nyoka ghafla mle msikitini, watu wakapiga kelele, wakakimbiana wakimbiana wakimbiana. Je, pale atakapokuwa amekimbiana, imamu anaweza kurudi mwanzo walipoishia pale, swala ile ikaendelea, ama pale mnaanza mwanzo? Mimi nataka unifahamishe swala hilo. Naitwa Hemedi Mohamed mtoto wa Mohamed Kibaliza wa Kiganza Kigoma.
Wanaswali bado rakaa moja ishe au rakaa ya pili, alafu nyoka ikaingia wakachanganikiwa pale.
Kila mtu mvurugano.
Ukipiga kelele ukaona hapo sala inakuwa imeharibika.
Ila kimya kimya.
Lakini Mtume anasema iktulu aswadeni fi salati, viueni viwili katika viueni vibaya viwili katika sala, alhayatu wal aqarib, nyoka na nge. Unaweza ukafanya mtikisiko wa kumuua nge ili hali ya kuwa upo unasali, ule mtikisiko wako ukasameheka, lakini usipige kelele kwa maana ya kusema maneno mengine, alete fimbo. Ukienda huko umeenda kuharibu nini? Kuharibu sala. Zipo taratibu. Kwa hiyo kama kumetokea vurugu, maana ile sala itakuwa imebatilika, na kitu ibatilisha ni zile kelele za kufanya harakati zile katika sala. Lakini pia huwezi, penye watu wengi hamwezi mkaiua nyoka bila kupiga kelele, haiwezekani. Kwa hiyo sala hii itakuwa imekwenda tofauti.
Inabidi mrudie.
Lakini kama unakuwa uko peke yako na unaona una uwezo kuchukua ukapiga ukaua, inawezekana, lakini nayo itakuwa ni ngumu.
Takiwa ujasiri hapo na imani.
Kwa hiyo sala inakuwa imevurugika kwa sababu ya zile tafrani zilizokuwa zimeingia.
Haya, asalamu alaikum kwenye laini ya simu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Zahani Abdu mtoto wa Kasulu, lakini sasa hivi ipo Kagera Ujiji.
Haya, karibu.
Swali langu nasema hivi, mimi nisha kusafiri kwenye treni, lakini nilipokuwa kwenye treni nilimwona shehe mmoja anaingia chooni akatia udhu na akatoka mle akaswalia pale nje ya mlango wa choo. Sasa swali langu liko hivi, mtu akienda kutilia udhu chooni, ule udhu wako unakuwa umekamilika? Swali langu ndio hiyo.
Udhu unakuwa umekamilika, yani pahala pa kuchukulia udhu haujawekewa masharti kwamba udhu uchukulie sehemu fulani. Unaweza kuchukulia udhu chooni, cha kuangalia ni baada ya kuchukua udhu usiguse najisi, vile vya kusababisha kutunguka udhu visije vikakupata. Ima kuja kuswalia kwenye mlango wa choo wa chooni, hii nafikiri itakuwa ni kwenye treni amesema. Ni kutokana na mazingira jinsi yalivyo kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo anaweza kusalia, na akishatoka ndani ya choo amekuwa nje, bado pale inakuwepo sehemu ambayo ni safi, kwa sababu si chooni.
Kwa ni dharura.
Kama ingekuwa alisalia mle chooni, tungesema huyu shekhe na yeye atakuwa alikosea, sala yake singe swihi. Lakini madhala alitoka chooni akaja hapa nje, kwenye mlango wa choo nje, choo kimebaki huko, yeye yupo hapa, swala yake inaswihi. Lakini kuchukua udhu, unaweza kuchukulia udhu sehemu yoyote ile, udhu wako unaswihi.
Haya, tunapokea. Haya, sasa tuna dakika zetu 8 ndo zimesalia, dakika 52 baada ya kutimu saa 9 alasiri. Haya, napokea laini ya simu ya mwisho. Haya, naona tumalizane hapo she. Darasa la leo kwa ujumla wake, kama ndo mtu anafungua redio yake kwa sasa, Kikora FM hewani, kipindi cha Ijumaa Karimu. Una lipi la kuzungumza kwa haraka haraka? Utumie kama dakika zako 3.
Katika darasa letu hili kuzungumza katika kutokana na darasa letu nafikiri ni kuzidi tu kuwaomba kwamba labda watuvumilie kwa sababu tunaendesha mafunzo haya na sisi ni binadamu. Yani kule kuto kupatikana kwa kila wiki kusije kumvunja mtu moyo.
Moyo.
Tunafanya shughuli hizi, ni shughuli ambazo tunaifanya kwa mfumo wa kujitolea, hatuna malipo yote ambayo tunalipwa. Kwa hiyo na wao vile vile natakiwa watuvumilie. Kinachotakiwa inatakiwa waendelee kusikiliza redio. Kiona kipindi hakikuendelea basi inakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, inakuwa ni mambo yapo nje ya uwezo wetu. Lakini pia vile vile tuombee dua, mfano kama hivi Asamatu Sheikh Masanja, Sheikh Masanja ni mgonjwa, ina maana hakufika studio kwa sababu hiyo. Tuwe tunapata na sisi tupate afya njema ili tuweze kuendelea kufanya kazi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Haya, neno lako la Ijumaa kwa siku ya leo Sheikh.
Neno langu la Ijumaa kwa siku ya leo, make ili ni darasa.
Ndiyo.
Na kama ni darasa, labda tutoe wigo kwamba unaweza ukajifunza kama unakuwa haukuelewa hapa, ukitufuatilia tena katika upande mwingine, kuna vyombo vingine ambavyo ukatufuatilia. Mfano ukaja kutafuta katika YouTube ukiandika Sheikh Jariji Rashidy, utaendelea kuyaona mafunzo haya. Sababu baada ya kuwa tumetoka hapa, nafikiri huwa tukitoka Radio Kikora huwa vitu tunaviingiza katika kwenye upande wa YouTube ili angalau kuzidi kutoa darasa kwa watu, pate watu wasipate tabu sana. Na kutokana na ulimwengu wa sasa hivi jinsi ulivyo, Mungu ametia wepesi, mtu unaweza ukasoma mambo makubwa hapo nyumbani kwako, lakini vizuri uwe na shekhe ambao unajua huyu shekhe hawezi kunipeleka njia mbaya. Naam.
Haya. Msikilizaji, tuna dakika zetu 54 kasoro dakika 6 iweze kutimu saa 10 alasiri. Na kama ilivyokuwa ada, saa 10 tunakuwa tuna la ziada. Kwa hiyo mimi Sheikh Jariji nakushukuru sana kwa namna moja ama nyingine kuweza kufika hapa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Amina.
Panapo majaliwa, darasa lijalo tunakuwa kwenye kipengele kinachofuata.
Darasa lijalo, kwa sababu tupo kwenye udhu, lazima tuifuate swala sasa.
Kwenye swala.
Lazima tuifuate swala.
Kwa hiyo tukijaliwa wiki lijalo mambo ya swala.
Tukutane na swala na inshallah.
Haya. Msikilizaji, mimi nakushukuru sana kwa namna moja ama nyingine kuanzia ile saa 9 alasiri kwa kuweza kuchagua masafa 98.9 Kikora FM ndani ya Ijumaa Karimu. Mimi nakushukuru sana mpaka leo sina la ziada. Kuanzia saa 9 mpaka sasa kasoro dakika 5 ulikuwa nami Ukhti Margaret Magoso. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.